Kila mwaka tarehe 14 mwezi Novemba, ulimwengu huadhimisha siku ya kisukari kwa nia ya kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari ambao unachangia vifo milioni 1.5 kote ulimwenguni. Hospitali ya Machakos Level 5 ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hii.
Tulikuwa tumeweka mkutano wetu hapa Machakos ambao tunaitanga hii uwanja tunaita Helipad Grounds, ndio tusherekee pamoja na wagonjwa wetu wenye wako nayo shida na wenye ambao si wagonjwa. Manake tulitaka tuwapime watu kwa wingi kwa ujumla ndio tuangalie. Manake asilimia kubwa 60% ya watu ambao wako na sukari wanatembea bila kujua kwamba wako na hiyo shida. Kwa hivyo leo tuliamua tuangalie watu kwa wingi kabisa, tupime kwa bure ndio tusherekee pamoja.
Wagonjwa wa kisukari walipata nafasi ya kupokea mafunzo na vifaa vya kupima viwango vya sukari mwilini.
Hawana huo uwezo wa kununua. Kama mimi mmoja, mimi sina hiyo uwezo wa kununua hiyo kifaa. Mimi huonaga heri nije hivi, na nikija hivi mpaka niwe niko na pesa. Na nikiwa na pesa mpaka niende lab. Hiyo pesa mpaka ni 200 nilipie kwenda lab ndio ngapimwe hiyo sukari alafu nije kwa daktari.
Vyakula vya wagonjwa wa sukari ni vyakula ambavyo gharama yake iko juu sana.
Kisukari ni ugonjwa unaotokea wakati mwili hauwezi kuchakata sukari yote katika mfumo wa damu. Wahudumu wa afya wakionya kwamba kuna watu ambao wanaishi na kisukari pasi na kujua.
Shida ya sukari ni ugonjwa ambao unapata chakula chenye unakula kinaweza fanya sukari yako iongezeke kwa damu, na unaweza kuwa ukiwa nyumbani huwezi jua iko kiwango gani. Kwa hivyo hiyo mashini itakuwa inaweza wasaidia kuweza kujipima, hasa wakati mwingi uangalie kama sukari yao iko katika ile hali ambayo inafaa.
Japo ugonjwa huu ni wa kudumu na inamlazimu mgonjwa kutumia dawa, iwapo mgonjwa anazingatia masharti ya daktari, anaweza kuishi vyema akizingatia chakula anachokula.
Pata siku hizi watu wengi tunakula, lakini kwa pande ya mazoezi hatufanyi. Kwa hivyo unapata kama hao sana sana wanashika hii shida ya sukari juu ya hiyo lifestyle ambao tunaita lifestyle conditions ama diseases. Kwa hivyo mazoezi, venye siku hizi hatufanyi mazoezi, venye siku hizi tunakula hizo refined chakula, hizo ni baadhi ya zile vitu ambazo zinaweza changia sana mtu kupata hii shida ya sukari.
Ukosefu wa dawa za kutosha kwa wagonjwa wa kisukari unasalia changamoto kubwa katika vita dhidi ya ugonjwa huu.
Hii shida ya NCDs. NCDs ni hizo magonjwa kama pressure, kama sukari. Unapata hata baadhi ya zile dawa tunapata hazitoshi. Manake tunaendelea na kugundua watu wengi, kumbe watu wengi wako na hizi shida. Kwa hivyo unapata sana sana iko imewekewa kifua mbele kama baadhi ya zile magonjwa zinaweza kusumbua mahospitali. Hospitali imekuanga sana sana zile dawa ambazo serikali ilihakikisha haziishi ni kazi zile baadhi ya zile magonjwa watu wanaweza ambukizana. Lakini hizi magonjwa si za kuambukizana, unapatanga madawa zikwangi za kutosha. Na mzigo kubwa ni kwamba hao watu wanahitaji hizo madawa kila siku, kila mwezi wanakuja hizo madawa, saa zile unapata ni bei ghali.
Na mtu hata akija ambao mara zingine aende akanunue, unaona mtu akosa ile hela kwenda kununua, hana hiyo pesa na kaa nyumbani, anarudi tena kliniki akiulizwa ulinunua zile dawa, sema hapana, mimi sikuwa na ile pesa.
Faith Ndeto, Undugu TV.